Maana harusi tukio zito, mara nyingi MC utakayemsikia hapo ni Gara B pia. Nowadays sasa hivi kuna trend ambayo inaendelea sasa hivi, tunaelekea kwenye harusi ya Hamisa Mobetto na Aziz Ki ambao tayari engagement nadhani ishafanyika ama bado, lakini still bado kuna vitu ambavyo vinazungumzwa pia, na mtu ambaye anahitajwa na unaenda kusimamia hili ni wewe pia.
Hamisa akaniambia, afu Gara B na jambo langu. Sijui nilikuwa namwambia nini, yeye akaniambia, afu Gara B ujue na jambo langu linakuja hisi. Nikamwambia, eh, uko serious? Eh, ni serious kweli bwana, issue ni serious. Ni muda mrefu kabla hata mapicha picha hajatokea.
Sure.
You see, yes. Then nikasema basi all the best. Aka set the date. Basi nafasi inapatikana, kafunga biashara. So mimi nilipokea ni surprising sababu sikujua kama kuna kitu iko serious hivyo. You see, lakini nikapewa taarifa kwa hiyo baadaye ya mapicha picha nikaona okay, this is real. Lakini nilikuwa nishajua kwa sababu tayari advance ilikuwa imetangulia.
Oh.
Kama ulivyosema, itakuwa sio shughuli ya kwanza kufanya watu maarufu. Kwa hiyo kwangu mimi hakuna kipya. Nilijua kama nimeshafanya shughuli za mastaa wengine, nimeshafanya shughuli mpaka presidential. Hakuna kitu kipya sana ambacho labda kitaifanya nikae na tension ile, you see. Zaidi ni kwamba mimi nasimamia kwenye weledi wangu wa kazi, you see, ili Hamisa na Aziz waweze kufurahia, lakini pia na wageni ambao wako pale waweze kufurahia. Kwa hiyo mimi nitasimamia tu kwenye weledi wa kazi na inakuwa inaingia sehemu ya historia nyingine, labda nimefanya shughuli ya star mwingine. Ukaribu wangu na Hamisa Mobetto hatuna ukaribu hivyo, lakini ni mtu ambaye simu yangu moja anapokea, message yangu anaijibu, DM yangu atajibu, you see, lakini hatuna ukaribu hivyo. Na hayo mawasiliano mara nyingi nakuta labda kama ni kazi au labda kuna kitu umekiona, labda umemtumia DM, labda unajua zile conversation za kawaida. You see, na nimeshatokea nimefanya naye kazi kama mara mbili tatu za matangazo. You see, nimesha interact naye pia kwenye mashughuli akiwa kama guest, you see. So ni mtu ambaye anaonekana pia anakubali ninachokifanya na mimi nakubali pia anachokifanya. Lakini mbali na hapo hatuna ukaribu kivile, like kuona haipiti wiki, unaweza katika wiki, mwezi hatujawasiliana. Yeah.
Kwenye hizi couple ama hizi harusi ambazo wanazifanya mastaa, umehudhuria sherehe nyingi sana, umefanya hizi sherehe nyingi sana za mastaa, hata watu wa kawaida pia na nini. Cha kwanza kabla ya kufanya kazi na mtu, ukiangalia ile couple unaona kabisa hii inaweza ika survive kwa muda mrefu sana. Vitu gani unaviangalia ama element ambazo unaziona before ya kazi yenyewe?
Well, kwanza mimi nikipewa kazi sina haja ya kuangalia wata survive au wata survive. Kwa sababu mwisho siku nataka nifanye kazi yangu ya kusherehesha, si ndio? Na ile moment ndio ambayo inakuwa inanihusu zaidi. Sawa, kwa hiyo maisha baada ya pale mimi yanakuwa hayanihusu. Kwa hiyo kwa kujibu swali lako ni kwamba wata survive kwa muda gani, hilo mimi nakuwa nashindwa kudetermine, lakini mimi waga nafurahishwa nikifanya shughuli leo, tukakutana miaka 5 baadaye mnakuta bado mko pamoja, tukutana miaka 10 baadaye na kuta mko pamoja.
Alikuwa MC.
Kwa mfano kama kuna hii event, kuna watu ambao wanakuja nilifanya shughuli yao 2011, you see, kuna watu wanakuja nilifanya shughuli yao 2013, wapo wamenunua ticket, wanasema Gara B tumenunua ticket and we are coming, kwa sababu mimi sija kusherehekea na wateja wangu, you see, so ndio kitu ambacho nakifurahia. Kwa hiyo kuna uwezekano mimi nilifanya shughuli 2013 watu wakaona ile ya shughuli haitoboi, lakini kesho tutakuwepo kwenye Gala Valentine na tunagonga cheers pamoja, you see. So hauwezi kujaji kwa kuangalia tu watu, you see, na tusiwe watu wa kujaji sana kwa kuangalia watu kutokana na mionekano au labda na vitu ambavyo vinakuwa vinazungumzwa huko mtaani. Zaidi tuwe watu wa kuombea watu heri. Unajua mtu anavyoenda kufunga pingu za maisha anakopo hafikirii, nafikiri hakuna ambaye anafikiria kufunga pingu za maisha ili akaachane.
Yeah, sure.
Kwa hiyo pale inakuwa tuombee heri watu wadumu, wakastawi kwenye ndoa yako, waweze kufurahia maisha, kwa sababu mwisho siku unapofunga pingu za maisha ni kwamba you are going to spend the rest of the, I mean the rest of your life with him or her, si ndio? Kwa hiyo kama umeolewa, the rest of your life na mmeo, si ndio? Kama umeoa, the rest of your life na mkeo. Kwa maana hiyo kama maisha yako yalobaki duniani na huyo mwenzako ambao uko naye, kama yatakuwa hayana furaha, kwa hiyo ni kama umeingia kwenye kifungo tu, si ndio? Lakini kama yatakuwa na furaha, ndio hicho ambacho tunakiombea kwenye shida na raha, mnakuwa mnafurahi. Hata sisi pia tunakuwa tunafurahi kuona hivyo.
Wanafanya kwenye hili umekunja mamilioni ya kutosha kwenye hili.
Hamna, kawaida tu, kawaida kama wateja tu wengine, yes, wala sio kwamba millions of money, hapana, ni kama tu wateja wengine. Yes, na nina rate card yangu ambayo ipo Mteja akimeet hizo standard tunafanya kazi.
Oh, okay.
Yeah.
Hivi kwa mfano kwa sasa hivi Gara B afanyi kazi na mtu chini ya kiasi gani cha pesa?
Wateja wangu wanajua, nikipata time kuongea na wateja watajua.
Yeah. Kuna wengine ambao wataka fahamu wanakutazama sasa.
Si mzite. Yeah. Si mzite, siogope.
Ile inataja kuanzia milioni 10.
Mimi ni reasonable.
Yeah.
Sawa, siwatishi wateja.
Yeah.
Mimi ni MC ambaye ni reasonable. Wengine wanakuwa wanaogopa.
Yeah.
Na ukisema reasonable, umeona?
Uh-huh.
Ukisema reasonable nakuwa na maana ya kwamba kile ambacho unakilipa kina thamani ya kile ambacho unakipata. Si unanielewa eh? Yes, yani I worth it kile ambacho unakilipa. Kwa hiyo unaweza ukahisi kwamba umelipa pesa nyingi, you see, lakini mwisho wa siku ni kwamba je, unakipata unachokipata kile kina thamani na hiyo pesa, you see?
Yeah.
Kuna watu wengine nikiwatajia bei zangu wanashtuka, wanafikiri labda ha, kumbe you are this cheap, you see? Lakini kwa mtu mwingine anasema ah, you're so expensive bwana, ngoja tu, you see. Kwa hiyo inategemea na mtu anaona ile kazi yako anaionaje, lakini kwa jinsi ambavyo mimi nimejievaluate nakuona kabisa kwamba kwa kiwango hichi na nitakupa kile ambacho unakistahili, utafurahia huduma yangu.
Bargain. Unakuja na full package, sio?
Of course, yes.
Yeah.
Sikia Mlimani City tayari una picha ambayo unakuwa unaipata. Kwa ni kitu fulani hivi ambacho kipo na hadhi yake na kutokana na upekee wa siku yenyewe. Kwa hiyo mbali na mandhari nzuri ambayo itakapo pale, pia wageni ama waalikwa ama watu ambao wamefanikiwa kununua tiketi na watahudhuria pale watakwenda kuenjoy huduma ya burudani nzuri kutoka kwa Barnaba Classic Mopao, like ambaye atapiga live band. Unamjua Barnaba kuna live band jinsi alivyokuwa mnyama sana, lakini pia yuko Ruby unamfahamu na nyimbo zake za mapenzi.
Noma sana. Oh wow.
Isiko tukaenda kuona uwezo wake wa sauti live, sio playback ujue. Kwa hiyo unajua ukishakaa unaangalia muziki live uko na mpenzi wako unamsikiliza Barnaba au Ruby pale anaimba akilalamika, unaona kabisa kwamba unyama ni mwingi sana.
Mm. Mhm.
Lakini pia yuko Sarah Thomas.
Oh.
Kuna watu sisi wanasema age ya millennia, unajua kuna Gen Z nyinyi hapo na sisi millennia.
Yeah. Yeah.
Unajua sisi tumekuwa tukimsikiza Sarah na burudani zake nzuri ambayo ndio wengi sasa ndio tupo kwenye ndoa, unajua. Kwa hiyo ana kijiji chake ambacho kitakwenda kufurahia huduma yake, na watu wengi wamemisi kwa muda mrefu kwa sababu hajaonekana kwenye stage kubwa kubwa kama hizi. Kwa hiyo waje waweze kumuona, lakini pia atakuwepo Eliud Sukari, unajua kuna upande wa comedy.
Okay.
Kwa hiyo uko na mpenzi wako unakaa unaangalia comedy, ana dakika zake za kutosha pale zisizopungua 20. Eliud ameandaa kitu kizuri very special na ambacho pengine hakijawahi kusikika. Kwa hiyo watu waje wamwangalie Eliud, kuna kitu kizuri ambacho amewaandalia. Yupo Asma Chogo, you see, so unamfahamu Asma, she's one of the best kwenye upande wa stand up comedy.
Bongo Trendy TV.